Kwamba yale uliyofanya,
You did not pray to impress people.
hukuomba kwa ajili ya kufurahisha watu,
You did not pray so that people can know you know how to pray.
hukuomba kwa sababu unataka watu wajue unajua kuomba.
You pray to the Father who brought you in this world,
Uliomba kwa Mungu Baba aliyekuleta ulimwenguni humu,
so that His will in your life should be accomplished.
kwamba mapenzi yake maishani mwako yaweze kutimizwa,
So when someone is different from you,
kwamba mtu akiwa tofauti na wewe usimkasirikishie,
don't rebuke them, because they cannot be like you.
hawezi kufanana na wewe.
Even whatever you do, rebuking other people to be like you, it will never happen.
Hata wakati unapotusi watu wengine haitafanyika hivyo na mtu mwingine.
My brother, when you are speaking about your mother,
Wakati unapozungumza kuhusu mama yako,
and you said she was unique,
alisema yeye ni mtu muhimu sana.
that's when I got a message about being unique.
Huo ndio wakati baba askofu alipata ujumbe wa mtu kuwa muhimu.
People are unique.
Watu ni muhimu.
People who pray in unique way.
Watu wanaoomba katika njia ya kipekee,
People who dance in a unique way.
watu wanaofanya michezo kwa njia ya kipekee,
People who do their things in a unique way.
watu wanaofanya vitu mbalimbali kwa njia ya kipekee, na hawaoni aibu, na hawaoni aibu yoyote,
And they are not embarrassed. And they are not ashamed. Because God uses them that way.
kwa maana Mungu huwatumia jinsi hivyo.
Let God use you the way He wants to use you.
Wacha Mungu akutumikie jinsi apendavyo.
Don't be confronted by what people, conformed by what people want you to do.
Usifanye mambo kwa sababu watu wanataka ufanye jinsi hivyo.
Do God's way.
Ufanye mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you do God's will,
Ukifanya mapenzi ya Mungu,
you will leave a lot of vacuum when you leave this world.
utawacha pengo kubwa utakapotoka katika ulimwengu huu.
You will not be replaceable.
Hautazibwa.
No, no, nobody will replace you.
Hakuna mtu ataziba pengo lako.
It's only God who can replace you.
Mungu peke yake ambaye anaweza kuziba pengo lako.
So do you want, when you exit this world last day like this, people will not remember you because you are like them?
Je, unataka wakati utakapotoka katika ulimwengu huu watu wasikukumbuke kwa sababu ulifanana na wao?
I want to teach you a lesson today.
Anataka kufundisha jambo fulani.
If you want people to remember you,
Ukitaka watu wakukumbuke maishani, usifanane na wao,
don't be like them. Because you are not created to be like them.
kwa maana hukuumbwa ufanane na wao,
Because your weight is not like theirs.
kwa maana hali yako si kama wao,
Your eyes are not like theirs.
hata macho yao sio kama yako, masikio yako sio kama yao, viungo vyako sio kama vyao, hata nywele haifanani na yao.
Your ears are not like theirs. Your legs are not like theirs. Your hair is different from theirs. So why do you want to do things the way they do?
Sasa mbona unataka kufanya vitu jinsi wao wanafanya?
You are punishing yourself.
Unajitaabisha wewe mwenyewe na hutaenda mbali.
And you'll go nowhere. At the end of the day, you will be very useless.
Mwisho wa siku utakuwa mtu hovyo.
And when you lay down like today,
Na wakati utakapolala jinsi ya leo, watu watakuzika na watakusahau haraka, watakusahau kabisa, kwa maana hakuna kitu ambacho ni muhimu kuhusu maisha yako.
people will bury you and they will forget you. They forget about you. Because there's nothing that is unique about your life. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Were you brought into this world to be like others?
Uliletwa katika ulimwengu huu ili ufanane na wengine?
Nauliza nyinyi, mlikuja ulimwengu huu kufanana na wengine?
Anauliza sisi.
Uliumbwa kufanana na wengine? Utembee kama wenzako? Sasa mbona unataka kuiga kutembea kama mwingine? Unataka kuzungumza kama mwingine? Unataka kuhubiri kama mwingine? Unataka kuomba kama mwingine? Nani alikuambia hiyo ndio style? Kuwa mwenyewe ndio ache Mungu afanye kazi na wewe bila alivyokuita.
Amen.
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 Hata Waisraeli hamkuitwa mfanane na mimi. Hata mimi I'm struggling. Sitaki kufanana na nyinyi. Mimi nataka nifanane na Yesu.
Amen.
Yule ambaye anafaa tufanye kazi na tuige tufanane naye ni Yesu.
Amen.
Naye amenipa kazi hii. Ukitaka niruke sitaruka, na ukikataa kusikiza kwa sababu sijaruka ni shauri yako.
Yes. Amen.
Lakini natoa injili ya Bwana Yesu.
Amen.
Unajua ningekuwa mwingine nilikuwa naruka hapa kuonyesha mimi ni askofu mkuu, pia niko na roho mkubwa, ningeruka kwenda huku na huku. Lakini uzuri ni kwamba mimi ni mwalimu. Mwalimu ya discipline. Urukiruki ovyo ovyo. Sijasema ati kurukaruka ni mbaya. Wale ambao mnarukaruka na kufanya haleluya nyingi, mmesikia haleluya zangu ngapi?
Amen.